Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Hivi sasa ukiwa unahitaji kukata kiu, hakikisha unakata kiu kutumia maji ya GSM kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema kila mmoja wetu inabidi akate kiu kutumia GSM Water. Lakini pia kwa wale ambao unahitaji kubeti, chimbo ni moja la kubeti, beti na betika kuanzia shilingi 1000 za Kitanzania. Unaweza kuweka mkeka wako na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo ya kutosha. Niko hapa baada ya muda mrefu kweli kweli kupita na afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji Bwana Moses Mpunga, muda mrefu kweli kweli, takriban hata miaka miwili si nafika.
Inafika miaka miwili inafika kwa kweli.
Lakini umenawiri. Mara ya mwisho kuonana kidogo nuru ilikuwa hamna.
Natunzwa. Natunzwa.
Unatunzwa?
Umefurahi kuniona?
Nimefurahi.
Mimi pia nimefurahi.
Ukimtaja pia unayemtunza, kwa sababu tuko kwenye siku za wapendanao, itakuwa jambo zuri.
Mwenyewe anajijua.
Hiyo anayejijua na mimi naijua hiyo.
Ananitunza. Unaijua? Anayenitunza anajijua. Anajijua.
Mambo yakoje lakini?
Hapo anayetunza anakuaga mmoja tu.
Mmoja, hawai wengi.
Mmoja tu.
Wengine wanakuwa vifurahishi.
Hakuna hata kifurahishi kama unatunzwa vizuri, au uhitaji kifurahishi.
Wa kutunza tu.
Yani akipatikana anayekutunza kifurahishi cha nini sasa? Ukiona mtu anatafuta vifurahishi ujue atunzwe. Ukitunzwa uhitaji vifurahishi. Yeah.
Mimi nikupe pole na kile ambacho kimetokea pale Lindi. Basi la klabu likipata ajali, likipinduka, majeraha kadhaa ambao tulipata taarifa zao. Unieleze hali zao hivi sasa zinaendeleaje, lakini pia timu iko kwenye hali gani mara baada ya ajali hili?
Ya kwanza asante. Ilikuwa ajali mbaya kusema ukweli. Ukiangalia basi lilivyo na ukiambiwa kwamba watu wote walitoka salama, kwa kweli huwezi kuamini, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hilo la kwanza tunashukuru Mungu tumetoka salama. Hali za wachezaji ni nzuri, wale ambao walikuwa critical na wenyewe pia wanaendelea vizuri. Wako wachezaji ambao walishonwa nyuzi, hao ndo ambao kidogo wamekuwa wakitusumbua, ni kwa maana ya kwamba matibabu yao bado yanaendelea, japo tumeanza mazoezi jana. Kwa hiyo manake lipo kundi la wachezaji ambao walirecover mapema, kwa hiyo wao wameanza mazoezi na benchi la ufundi, lakini mchezaji kama Alain Ngeleka, Disan Galiwango, Yasini Mgaza, Paul Obata na Dickson Muhilu, wao bado wanaendelea kuuguza majeraha yao, lakini the rest of the players tunamshukuru Mungu kwa kweli wanaendelea vizuri na tunajiandaa sasa na mchezo wa kuwafunga wanajela jela.
Psychologically ipoje? Kuna mmoja ambaye pengine imemchanganya ile ajali, pengine akili kama haiko sawa, au tayari wote wako sawa sawa, mbali tu na majeraha ambayo wameyapata?
Kimsingi ukiachilia mbali madaktari au matabibu ambao walikuwa wana kazi ya kuangalia afya za wachezaji kimwili, tulipambana pia kupata psychologist wa kutosha, kwa sababu tulifahamu kabisa kama umeshawahi kupata ajali unafahamu. Yaani baada ya kupata ajali mambo kama hayo huwa hayaepukiki: uoga, kuota ndoto mbaya, kulikumbuka lile jambo mara kwa mara. Kwa hiyo tumetumia nguvu kubwa na gharama kubwa pia kupata wataalamu wa saikolojia, wamekaa vizuri na wachezaji wetu kambini toka siku wanafika mpaka hivi tunavyozungumza, kila siku wana session ya wanasaikolojia individuals pamoja na kwenye group. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, saikolojia imeanza kurejea. Tunaamini mpaka tarehe 18 siku ya mechi watakuwa well and good, tucheza mechi yetu vizuri. Nirudie tena, tunakwenda kuwafunga wanajela jela.
Tanzania Prison.
Yes. Ndo nadhani wanatakiwa kufungwa kwa sababu wao ni prisons.
Kwa sababu ni prison wanatakiwa kufanya,
Wanatakiwa kufungwa na sisi hatuna chochote cha kuwapa zaidi ya kuwafunga.
sio kwamba na wao ndio wanazitaka zaidi ya alama tatu kulinganisha pia na nafasi waliopo.
Sio kila unachokitaka utakipata. Hata wewe kwenye maisha kuna vitu unavitaka hujavipata, alafu kuna vitu hujawahi kuvitaka umevipata. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanatamani kupata alama tatu. Mimi ni washauri tu wapunguze tamaa, waje kwenye mechi wachukue tatu kavu vizuri kabisa, watuachie alama zetu tatu, Maisha mengine yaendelee. Wasijitutumue sana wakapoteza, wakamaliza nguvu na kupoteza muda. Tumejipanga, tunazitaka alama tatu za kwao. Ni tamu sana alama tatu za Prison. Tuliwakosa kosa pale kwao, tukapata alama moja, wanakuja nyumbani na wasikitikia. Yeah.
Na mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kabla ya kuendelea na michezo inayofuata. Palikuwa na taarifa ya kukamatwa kwa dereva wa basi. Taarifa hii kwa undani zaidi ikoje?
Yaani kweli dereva wetu alishikiliwa na jeshi la polisi kama kamanda alivyoripoti. Alishikiliwa kwanza kwa ajili ya usalama wake, lakini pia kwa mujibu wa jeshi la polisi kutokana na kuendesha basi kwa mwendo kasi. Unajua, yani ukiachilia mbali yani dereva wa Dodoma Jiji, lakini pia ethics za udereva na nini lazima zifuatwe. Kwa hiyo sisi tuliziachia mamlaka husika ziweze kuchukua kile ambacho wanakiona wao kinafaa. Ametoka juzi, yuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo tunapozungumza Erasto yuko nje kwa dhamana na taratibu nyingine zinaendelea, kwa sababu Erasto ni dereva wa Dodoma Jiji, lakini Erasto ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo inapokuja kwenye issue kama hiyo sasa, sisi kama timu maana yake tunakaa pembeni. Ziko taratibu za kiserikali, za kihalmashauri, afisa utumishi wa jiji, afisa usafirishaji au transport officer wa jiji na Erasto ndio ambao wanapambana kuweza kuona ili jambo lao linaisha vipi. Sisi kinachotazamwa sasa hivi ni kutafutiwa dereva mwingine tupatiwe. Baada ya mchezo wa nyumbani tutakuwa tuna mchezo Tabora, kama atakuwa ni Erasto, kama atakuwa ni dereva mwingine, sisi tunaletewa tu dereva ni huyu. Kwa hiyo hatuchagui dereva, na wale inapotokea changamoto kama hizi hatuwezi kusema kama tunamtaka fulani au tunafanyaje. Hapa taratibu za serikali kidogo zina utaratibu wake. Kwa hiyo baada ya kutokea hilo lililotokea, aliwekwa ndani, yuko nje kwa dhamana, tunasubiri maelekezo dereva gani ambaye ataiendesha timu.
Sawa, mbali na hayo, kupelekwa mbele kwa mchezo huu na klabu ya Simba, pengine kama Dodoma Jiji na kitu cha kufurahia kulingana na performance ya Simba iliyokuwa nayo sasa hivi
Uliona performance ya Dodoma Jiji dhidi ya Namungo? Uliangalia mchezo wetu? Mimi performance ya Simba hainitishi hata kidogo. Yaani katika timu ambazo naweza kusema sizihofii ni pamoja na Simba. Walikuja nyumbani, tukawabana vizuri. Sijui umenielewa vizuri. Tuliwabana haswa. Walipata alama tatu lakini wanajua walivyozipata. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi kimsingi jambo hili limetu distract kwa sababu tulikuwa tumeshajiandaa na mchezo huo na tayari tulikuwa tumeshajiandaa kuchukua alama tatu nzuri kabisa kutoka kwa Simba, vizuri kabisa. Na kwambia hii black and white
pale pale kwenye uwanja wa KMC Complex
huo huo wa KMC, huo huo wa KMC
mngekwenda kuzinyakua alama tatu safi.
kabisa kabisa. Kwani hakuna timu imewahi kuchukua alama tatu kwa Simba? Hakuna, yani hakuna timu imewahi kumfunga Simba? Hakuna timu imewahi kutoa sare na Simba? Kwa nini sisi tusiweze hicho kitu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, na ukishaingia na uoga ukaanza kuiogopa kuanzia nje, ukiingia pale unafeli. Ila tunamshukuru Mungu, sisi tuna wachezaji wazoefu, wanaifahamu ligi vizuri, wanaifahamu Simba vizuri, wanajua namna ya kucheza mechi kubwa kama hizo. Tunalo benchi la ufundi lenye uzoefu. Namzungumzia Mecky Maximo, napomzungumzia Niza Alfano, napomzungumzia mzee Peter Manyika, ni watu ambao kwenye soka hili wameacha legacy. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba mzani una balance kati yetu sisi na Simba. Kwa hiyo ambacho kimetokea kimetuathiri sisi. Hatujafurahia chochote, nikwambie. Ni vile tu basi kwa sababu majeruhi tulikuwa hatuwezi kucheza, lakini kama tungekuwa hata idadi inaweza kukidhi kupata first 11 na wengine wa ziada kukaa kwenye bench, huu mchezo tungeucheza vizuri sana na tungepata matokeo, tungewashangaza watu. Tumeanza kuimarika, hatukuanza vizuri sana mzunguko wa pili. Tulipoteza mchezo wetu dhidi ya Pamba kutokana na idadi kubwa ya majeruhi pamoja na kadi za njano zilitukosti nyingi. Umeona tumerejea kwenye mchezo wa Namungo, tulikuwa na uwezo wa kupata matokeo, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa upande wetu, tukawa tunajipanga. Yes, aliyotokea ametokea, tumesonga mbele, tulikuwa tunajipanga kuchukua alama tatu za ajali, tunakwenda kuzitafuta alama tatu dhidi ya Tanzania Prisons, ndio kilicho mbele yetu.
Na pengine bodi imeshawapa taarifa mchezo huo umepangiwa kwa siku gani au bado mnaendelea kusubiri?
Bado barua yao ilisema kwamba mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine. Tunaisubiri hiyo tarehe, wakishatujulisha sisi manake na sisi tutawajulisha nyinyi.
Mimi ni kushukuru sana Moses Mpunga na kila laheri kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Utakuwa hapa Dar es Salaam au unaondoka?
Mimi sasa naondoka. Naona imetosha, mmenikarimu sana. Mmekuwa watu wema. Da ni sehemu ambayo ni rahisi sana kuja, ila ni ngumu sana kuondoka. Yaani naondoka lakini nafsi bado inakataa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ngoja nikashughulikie michezo hii miwili, nitarudi tena kwa ajili ya kuja kuendelea kubarizi hapa Dar es Salaam. Mimi niwashukuru sana Mpenja, mnaupiga mwingi.
Heri ya sikukuu ya wapendanao.
Msalimie sana unayempenda, mwambie hongera.
Asante.
Haya, asante sana.